Mwenyezi Mungu alipotuambia, ndugu zangu Waislamu, hebu tufungue masikio yetu na nyoyo zetu na akili zetu tusikie vizuri aya hii. Mwenyezi Mungu aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mlikuwa nyie mna mfano mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillahi ay fi kalamihi, fi af'alihi, fi mantiqihi, fi dinihi, fi hayatihi, fi kulli shay'in fihi sallallahu alaihi wasallam. Nyie mlikuwa mna mfano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna anavyozungumza na watu, katika tabia zake, katika mandhari yake. Vipi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi shepu yake ilikuwa sallallahu alaihi wasallam, sio maumbile, alikuwa vipi yeye, katika uso wake kulikuwa na nini na nini. Fi rasulillah ina maana kila kitu kinachomhusu mtume kinachokufaa wewe duniani na kesho akhira utakikuta kwake. Ukitaka kuoa, muone mtume alioa namna gani. Unataka kuishi vizuri na jirani, ona mtume aliishi vipi na majirani. Vipi kutafuta chochote kile kitakachokupa faida ya duniani na kesho akhira, utamkuta mtume. Ma farratna fil kitabi min shay. Mwenyezi Mungu hakumfisha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi imehakikishwa kwamba mambo yote yale yatakayotufaa sisi leo na kesho akhira ila yametajwa katika Qur'ani. Sasa anayetaka akhira na akataka ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sharti. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyie wote mmekuwa kwa Mtume Muhammad, mtume wa Mwenyezi Mungu, mna mfano mzuri kwake. Kwa nani ya Allah? Kwa nani? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ni kwa wale tu ambao wanatafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakataraji mema siku ya akhira. Wa dhakara Allah kathira, tena akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo yule ambaye anataka ridha za Mwenyezi Mungu, ridha za Mwenyezi Mungu zinapatikana katika kufanana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu. Na wema, tena wema wote na mazuri yote ya siku ya Kiyama yanapatikana katika kumfata mtume na mwenendo wake wa maisha. Haya ndiyo masharti, ndugu zangu Waislamu, kwa kila atakayetaka kuokoka. Mtume anasema fa alaikum bisunnati taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni mawili, kama nyie mtashikamana nayo sawasawa hamtopotea kamwe. Kitab Allah, Qur'ani, wa sunnati, na sunna yangu. Ukisema nafuata sunna tu naacha Qur'ani, umeangamia. Ukisema nafuata Qur'ani tu bila sunna, umeangamia. Wa atiu Allah wa atiu rasula. Qur'ani yenyewe inakurudisha nitii mimi Mwenyezi Mungu na mtume wangu. Qur'ani ukifuata sunna inakurudisha katika Qur'ani, ukifuata Qur'ani inakurudisha katika sunna. Hauna namna. Niambie katika Qur'ani wapi imetajwa sala ya dhuhuri ni rakaa 4? Niambie aya gani? Tutaipata wapi? Katika Qur'ani ya pili, katika sunna. Nimepewa Qur'ani na nyingine kama hiyo, anasema sallallahu alaihi wasallam. Nimeshushiwa Qur'ani na nyingine kama hiyo. Ina maana nini? Sunna yangu. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu afate mawili haya. Usiwe kama wale ambao wanajiita alquraniyun, wanafuata Qur'ani tu. Sijui watasali vipi dhuhuri na asiri, watasali vipi? Sijui watafunga kuanzia. Qur'an inasema shahru Ramadhan alladhi unzila fi alquran hudan linnas faman shahida minkum shahra falyasumhu. Falyasumhu bas Qur'ani. Aya tufunge namna gani? Tutafsirieni. Si mnafuata Qur'ani tu. Tufunge kuanzia dhuhuri mpaka alasiri, iko wapi?
Au alfajiri mpaka magharibi, au tufunge siku tatu mfululizo. Wapi mnaipata kama sio katika sunna? Mwenyezi Mungu anapokwambieni fungeni, mfunge nini sasa? Mfunge midomo yenu, mfunge macho, masikio, nini? Mnaipata katika sunna. Usile kuanzia baada alfajiri au alfajiri mpaka inapoadhiniwa magharibi. Sunna tufundisha. Kwa hiyo Mtume anasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna yangu. Ndio maana as-salaf walikuwa wanasema yale aliyokuwa akisema Az-Zuhri, alikuwa anasema kana mimman madha min ulamaina yaquluna al-i'tisamu bisunna najah. Maulama waliotupita wote walikuwa wanasema ya kwamba kushikamana sunna ndiyo uokovu wenyewe. Kushikamana sunna ya Mtume, huko hapo ndipo panapatikana mtu kuokoka.